Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameamua kukifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Ameamua bwana afunguke kuhusiana na issue nzima ya yeye kuachia album yake ambayo ni mpya kabisa ambayo inakuja hivi karibuni. Na ukizungumzia suala la album bwana, ni kwamba tutakuwa tunakumbuka kabisa kwamba mwaka jana kipindi Harmonize yuko katika michakato ya kuachia album yake ya High School akiwa yuko Marekani, alitoa mpaka notification kwamba album inayofuata baada ya High School ni kwamba kutakuwa na album ambayo alisema kwamba ataipa jina la Arizona, na akasema kwamba albamu hiyo bwana itaitwa Arizona kutokana na kwamba albamu hiyo imefanyiwa mixing na vitu vingine kama hivyo vya kiutaalamu vya kimziki. Production yake audio imeanzia kule Arizona nchini Marekani. So Harmonize amezungumza hivyo, lakini pia vile vile akajazia kwa kusema kwamba yeye kama yeye bwana akasema kwamba kuhusiana na issue ya album baada tu ya kuachia hiyo album yake ya High School, akasema kwamba album itakayofuata itaitwa Arizona, na pia vile vile humo ndani ataimba Kiingereza tupu, yani mwanzo mpaka mwisho. Lakini baada ya jitihada za kuhangaika na Kajala zilivyoibuka ni kwamba Harmonize ameonekana akiwa studio anatengeneza wimbo mwingine ambao amemwimbia Kajala vile vile na wanawake wengine ambao ameshawahi kuwa na mahusiano nao hapo nyuma kama vile wakina Brianna na wengine wengi. Harmonize bwana ameimba umo katika hii album yake mpya ambayo ameitoa jina siku hii ya leo, na niko hapa kwa ajili ya kukupa notification au kukunotify, kukuhabarisha kwamba Harmonize ameamua kutaja jina la album yake bayana. Kwa hiyo sasa hivi ni wazi kabisa tunafahamu album ya Harmonize ikikuja kutoka itakuwa na jina gani. Albamu hii bwana itakwenda kwa jina la Smoker Vision. Hilo ndio jina ambalo Harmonize ameamua alitumie katika album ambayo inakuja kutoka kwake, Smoker Vision. Kama unakumbuka vizuri, Smoker bwana ni mambo ya kuvuta vuta, kusmoke na vitu vingine kama hivyo, na pia vile vile hii sio kitu cha kipekee sana kukiona kwa Harmonize, lakini ni kwamba tumesha kusikia pia wasanii wengine wakiita album zao majina kama hayo, mambo ya uvutaji wa masigara na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano unamfahamu Post Malone kutoka Marekani, ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana, lakini pia vile vile naye pia album yake ya kwanza kabisa ambayo aliipatia jina, aliipa jina Stoner, Stony au Stoner. Nikisema Stoner namaanisha kwamba mtu ambaye anavuta sigara kupitiliza anaitwa Stunner. Bwana, so aliipa jina hilo la Stunner albamu yake ambayo kiukweli ilifanya mauzo ya hali ya juu, yani alivunja rekodi katika mziki wake kwa mauzo ya albamu hiyo ya Stunner, ikiwa na ngoma kali mule ndani kama vile Psycho na Congratulations na ngoma nyingine My White Avison, Too Young na vitu vingine kibao humo katika albamu hiyo ya Post Malone. So the same thing applies pia kwa mtu mzima Diamond Platinumz, sorry, kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy, na yeye pia bwana ameamua afanye kitu ambacho kina resemble na hicho kitu ambacho ameshawahi kukifanyaga Post Malone hapo zamani. Bwana, katika albamu yake ya kwanza kabisa aliita Stoney, Stunner, zote pronunciation za issue ambayo ina maana hiyo hiyo moja. Na tukimwangalia Post Malone naye pia ni mtu ambaye anavuta sigara muda wote 24/7. Post Malone bwana unakuta uko na sigara mdomoni. So the same thing applies pia kwa Harmonize, naye pia ameonekana ni mtu ambaye amekuwa akivuta sana sigara mara kwa mara, mimoshi mingi, basi akaipa jina hilo la album yake, naye pia akaipa jina hilo la Smoker Vision. So the same thing applies pia hata kwa mwanamuziki huyo wa Marekani ambaye anaitwa Post Malone, na yeye pia alifanya hivyo hivyo kwamba kutokana na tabia yake ya yeye kuwa ni mvutaji mkubwa sana wa sigara, basi hata albamu yake pia akaipa jina la Mvutaji. So the same thing applies kwa lugha hiyo hiyo, lakini lugha nyepesi zaidi ya kutumia msamiati. Harmonize naye pia amefanya kitu kama hicho. Albamu yake itakwenda kwa jina hilo la Smoker Vision ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, na yeye mwenyewe pia ametoa mpaka update kuhusiana na tarehe, kuhusiana na mwezi. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alishawahi kugusia hivi karibuni tu akasema kwamba mnamo tarehe 20 mwezi huu Mei, basi albamu yake nyingine itatoka, lakini leo ameficha tarehe, lakini amepandisha mwezi mmoja kwamba mwezi Juni ndiyo albamu hii itatoka, Juni mwaka 2022. So Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram amewanotify mashabiki zake na watu ambao wanamfuatilia kuhusiana na uamuzi huo wa yeye albamu yake kuita Stone, Sorry, kuita Smoker Vision, ambapo hapa ameandika kwamba bwana, Smoker Vision the album June 2022, I can't wait to smoke this together. Yani anamaanisha kwamba bwana, mtazamo wa mvutaji. Yani hiyo ndo maana halisi kabisa ya hili neno la Smoker Vision ambayo ndio itakuwa jina la album ya Harmonize inayokuja hivi karibuni. Maana yake ya Kiswahili kabisa fasaha, maana yake ni kwamba mtazamo wa mvutaji. Album inakuja Juni mwaka 2022, siwezi hata kusubiria, bwana, tuvute pamoja. Hayo ndo maneno ambayo ameandika hapo mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini baada ya kuandika hayo bwana, ni kwamba hii imekuwa ni moja kati ya updates ambazo zimesambaa sana mitandaoni na watu wamekuja sana kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba bwana, mapema siku ya leo mwanamuziki Harmonize ametangaza rasmi jina la album yake ijayo itakavyosomeka. Bwana Harmonize kajua kuja na album nyingine tena mwaka huu hapa 2022. Toka kwenye ukurasa wake wa Instagram, mwanamuziki maarufu nchini Tanzania kwa jina la Harmonize limedokezwa jambo la ujio wa jina la album nyingine. Bwana ameandika hivyo. Jina la album nyingine tena. Ameandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo ni kiashiria cha ndoto za kumiliki album ya tatu siku za usoni. So hivyo ndivyo hali ilivyo bwana Harmonize bwana anataka kutoa tena album nyingine, na hii by the way kama hapo ilivyoandikwa itakuwa ni album ya tatu. Harmonize kuita albamu yake Smoker Vision the album, manake ni nini ambayo itatoka mwezi Juni 2022? Watu wanajadili huko mitandaoni kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea, hususan kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy kuamua kwamba anataka kutoa album ghafla hivi, na album yake amedai kwamba itakuwa na lugha ya Kiingereza, na watu wakiwa wanasema kwamba labda Arizona ndo alisema hivyo. Sasa je, hii ni album ya Arizona ambayo alisema Marekani kule mwaka jana, au ni album nyingine ambayo idea imekuja hivi karibuni katika swala zima la mchakato wa kumbembeleza Kajala kurudi kwake? So hivyo ndivyo hali ilivyo. All in all ni kwamba mambo yanazidi kuwa ya moto. Maoni yani mambo yanazidi kuwa ya moto, mambo yamekuwa ni mengi, matukio ni kibao, drama kama zote. Cha msingi zaidi kwako wewe ni kuweka tu maoni yako. Unachotakiwa kufanya bwana ni kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Yaani kuweka maoni yako hapo katika comment section lazima nitakutana nayo. Kwa hiyo bwana unaweza kuweka maoni yako hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile sasa pia vile vile unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao unakwenda kwa jina la Drama TZ. Bwana utakutana pale na logo, basi unaweza kutufollow ukaja DM tukapiga story na vitu vingine kama hivyo, ushauri na vitu vingine kibao. Cha msingi zaidi, lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube. Kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe na like na kushare kwa ajili ya kupata update zaidi.